Nayahisi mapenzi.
Usijali, maji yako.
Yaani nisijali? Diva. Wait. Naomba unisikilize vizuri. Tusubiri kwanza tujue nini mama atakuja kuongea au atakuja na reaction gani. Sawa?
Mbona una imani na mimi?
Ah, mimi na imani na wewe ila kuna watu nyuma yako.
Kunywa maji. Pole.
Asante.
Okay. Tumuite mama.
Okay, sawa.
Basi mimi ngoja nikamwita mama chumbani.
Okay, sawa. Nipo hapa nasubiri. Lakini Diva. Diva, please, please, listen. Mimi na watoto wa kitajiri wapi na wapi? Ndio kwanza maisha yangu yanaanza.
Mama.
Ndio kwanza naanza kujitafuta.
Mama. Mama. Oh. Nakuomba mara moja.
Nakuja. Nayahisi mapenzi. Moyo unataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi. Moyo
Diva. Mama amesemaje? Diva, naomba uniweke wazi tafadhali. Sipendi matatizo.
Mbona una pressure sana hivyo?
Ni lazima kwa sababu mimi babako namjua vizuri. Babako ni mwanajeshi. Hatakuja kunirusha kichura yule.
Usijali. Tumwongee kila kitu kipo sawa.
Kweli. Kweli.
Kwa usubiria majibu mazuri.
Moyo unataka kupenda
Hapo sasa naanza kuona. Asante. Kwa hiyo unaniahidi kabisa mama hana tatizo? Okay, sawa.
Ubavu wangu mie, nikumbate, nikoleze.
Mama, shikamoo. Shikamoo.
Diva, naomba unifuate ndani na maongezi na wewe. Sasa hivi.
Ah, salama mzee wangu, kwema?
Wewe ndio kijana ulihamia hapa kwa nyumba ya huyu marehemu huyu?
Ya, mimi ni mgeni mzee wangu.
Ndio.
Nimehamia hapo na kama siku ya tatu nimehamia nyumba hiyo hapa.
Huwa nakuona unapita pita unaponda hivi. Leo kidogo tuko hapa kwenye mji hapa maskani tumekaa, naona umepita, ndio maana tumekuita. Vipi? Shaonana na mjumbe kurisha kwa ni mgeni kwenye mtaa wetu, na mwenyekiti pale akawa na taarifa, kwa sababu kuna matukio ya vijana hapa akisija akakukuta, tukaulizwa tukasema tukufahamu.
Hapana mzee, na mimi ilikuwa malengo yangu ni nasubiri baadaye ndugu yangu akirudi kutoka kazini.
Ndio.
Nitajaribu kumshirikisha juu ya swala hilo ili tufike kwa mjumbe na upande wa serikali za mitaa pia tujulikane kwamba tupo mtaa huu.
Basi fanya hivyo kwa sababu kuna matukio yanatokea ili ukijulikana ni mtoto hapa, si wazee tutakutetea kupata na tatizo lolote.
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru, naona
Hapa kijiweni tunapumzika hapa, kuna hewa nzuri sana hapa.
Kweli.
Na kweli kwa sababu mkongo unamwona anapokuambia huyo.
Ndio.
Anakuambia hivyo kwa sababu kama juzi hapo limetokea kuna tukio, kuna kijana mmoja hivi kaonekana kwenye kamera, yuko na kijana kama kadhaa. Sasa hata mwenyewe wakati tunapita na sisi tukawa tunashangaa kwamba huyu mtu hapa.
Ni kweli, ndio maana hata nimeona sio vema nipite tu hivi hivi. Nikaona ni bora nifike hapa ili kidogo niwajulie hali na pia tufahamiane.
Ni kweli, si ndio wazee wa hapa. Ndio wazee wa mtaa huu hapa. Walimakamu.
Tunapiga story tu kama kawaida.
Nashukuru sana wazee wangu. Naona mmetulia hapa, mmejipumzisha.
Tumetulia, tumepumzika, nisikie amani. Sisi tuko hapa ndio nyumbani. Si ndio wakolongwa hapa.
Sawa, nashukuru.
Hamna shida yoyote, fresh mwanangu, karibu.
Haina noma.
Abel.
Ndivyo mwanangu. Kitu nilichokiona sicho nilichotegemea.
Kwa nini?
Yule si delivery. Namuona amebadilika.
Ndio hivyo.
Kwani sasa anajishughulisha na nini?
Hatujaongea vitu vingi sana kwa sababu sijapata muda mwingi wa kuzungumza naye, ila nahisi kuna kazi anafanya.
Inawezekana. Maana mwanzo kuwa vile kabisa.
Nahisi.
Ila angalia mwanangu, usije ukashawishika. Usije kukulaghai haraka. Kabla hujajua maisha yake, hujajua nini anafanya, hujajua yupoje kiundani. Nadhani umenielewa mwanangu.
Nimekuelewa mama, na naahidi kufanya kile ambacho unakihitaji kwa sasa. Nitajaribu kumchunguza kila kitu, kazi, malazi na sehemu anakaa, afu nitakupa ripoti.
Sawa mwanangu, lakini naomba uwe makini sana.
Mama, ngoja nikamkalize kwa sababu yupo mwenyewe.
Sawa, mimi naingia ndani mara moja, ila natoka sasa hivi.
Ndio. Mama amesemaje? Ndio, naomba uniweke wazi tafadhali, sipendi matatizo.
Mbona una pressure sana hivi?
Ni lazima kwa sababu mimi babako namjua vizuri. Babako ni mwanajeshi. Hatakuja kunirusha kichura yule.
Usijali. Tumwambie kila kitu kipo sawa.
Kweli. Kweli.
Kwa subiria majibu mazuri.
Nayahisi mapenzi.
Hapo sasa naanza.
Moyo nataka kupenda ila hofu.
Kwa hiyo unaniahidi kabisa mama hana tatizo?
Sawa.
Nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo unataka kupenda ila
Mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama. Nimefurahi kuwakuta, nimewaona nyinyi wazima.
Ndio.
Japo nimekuja bila taarifa.
Hamna shida.
Huyu nimezoeana naye siku mbili tatu, nikasema nije nimsalimie kwa sababu kuna siku nilikuja nimeitwa hapa nilete vitu vya nyumbani. Sasa tukaanza tu urafiki hapa na pale.
Haya.
Haya, kama mna shida basi hamna shida.
Yaani jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Hapa karibu sana.
Okay.
Yaani chukulia upo sehemu ya amani, yani ondoa shaka kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo. Unajua sasa ile kusema kweli nilivyokuona umekuja mara ya kwanza hapa.
Ndio.
Nimehisi labda nimekukwaza, kumbe mna mambo tu ya kifamilia mnaendelea kuyaweka sawa.
Sasa ndugu yangu, nachokiona ni uaminifu, uadilifu na umakini unapokuwa uko kazini. Nachohitaji ni kusikia unaendelea vizuri katika kazi zaidi.
Ni kweli bro. Tangia unipeleke pale kazini nafanya kazi vizuri na bosi pia ananikubali sana. Ila kikubwa tu nitangulize shukrani zangu. Yaani umefanya jambo la maana sana kunitafutia kazi. Kwa sababu mpaka sasa naonekana kama omi sasa. Kwenye omali nimetoka kabisa na kuwa kama omi. Kwa hiyo haina budi kukuambia na kushukuru. Mungu akupe moyo huu wa dhati hivyo usije kubadilika.
Na kwa mimi huwa napenda sana mtu ambaye namtafutia kazi isirudi CV mbovu, irudi CV nzuri. Na nachokuomba ndugu yangu, fanya kazi lakini ukumbuke kujiwekeza kidogo kidogo, maana hawa ni mabosi. Muda wowote na saa yoyote naweza kukwambia bwana, kazi imefanyaje, imesimama. Sijui unanielewa vizuri. Itakuwa vizuri sana ukawa na mradi wako. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo nakuomba hichi kitu kizingatie.
Bro, hilo nilishakuahidi kwamba nitakuwa mwaminifu zaidi kuliko hivyo unavyofikiria. Na pia pale ninapofanya kazi, bosi siku hadi siku huwa ananiamini sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi mwenyewe pia linanifariji hadi sasa kuwa hivi. Unajua kuna maisha nikiyafikiria nabaki naumia, kuna wakati nacheka mwenyewe pia. Ulivyonitoa pale kwenye takataka mpaka leo kuwa hivi hadi siamini.
Hayo ni mapito ambao kila binadamu ana mapito yake ambayo anayopitia. Kila kitu kitakaa sawa, na kuna kingine ambacho nilitaka tuongee.
Kitu gani hicho tena kaka?
Inatakiwa kwa sasa tuanze kujiwekeza taratibu taratibu ili uweze kuwa na mradi wako.
Tutaweka kila kitu sawa ili tuweze kufanya kazi.
Yaani bro, sikuwahi kufikiria kama utakuja kuniambia hivyo. Kweli utu uzima dawa, ila sio panado, kwa sababu unajua nini? Unajua sisi vijana huwa tunakula kumaliza kwamba kesho nitapata nyingine kwa sababu bado tuna nguvu, lakini kumbe tunajisahau kuna maisha mengine zaidi ya haya. Ila umeongea jambo zuri sana, ndio maana kumbe kila ninapokaa, kila baada ya muda napaswa kuonana na wewe.
Ndio, si unajua yani kuna vitu vingine sipasi kuongea mbele yako.
Okay.
Ushaona?
Sawa.
Unaweza kanukuu tofauti. Ndio maana nimemtoa Liva pembeni, niongee naye, then nimerudi.
Okay. Nashukuru.
Ndio.
Haya, mimi nashukuru nimekuja nimekuta nyinyi ni wazima.
Ndio.
Ingawa ni siku nyingi tumepotezana sana mama.
Kweli.
Niliowazoea kuwaona ni wale watoto wako wawili, Naomi na Nino yule.
Ndio.
Yule mdogo mdogo.
Ameenda shule yule.
Yeah. Ameniambia ndugu yao.
Huyo ndo tupo naye sasa hivi, naye tunahangaika naye.
First born.
Mwenyewe anajiona mtoto lakini kashakuwa.
So unajua ni tofauti, lazima jinsi ulivyowakuza. Hao hata kuna baadhi ya watu hapo nje ya geti hawafahamu unajua. Wamekaa sana ndani.
Kweli.
Wamekaa sana ndani. Mimi mwenyewe nimekuja nimemuona hapa, nimeshangaa. Sababu nakumbuka basi labda siku ya mwisho niliomuona alikuwa mdogo sana.
Kweli.
Sasa unajua nimemkuta mkubwa hivi. Na sisi tulikuwa tunakuja kucheza cheza huko na nini.
Nishakuza. Tunasubiria mkwe tu. Bado mkwe tu.
Mama, kusema kweli, ili kwa dunia sasa hivi ili ni swala la kumwomba Mungu sana.
Kabisa.
Kwa sababu ukisema unasubiria mkwe, mimi mwenyewe nipo kwenye situation hiyo hiyo, ingawa dunia sasa hivi kumtafuta aliye halali na aliye stahiki, anayejielewa na kujitambua, ajue anatoka wapi na anaenda wapi.
Kweli kabisa.
Ndio.
Unajua unaweza ukamwona mtu yani kwa mnukuu tofauti na vile alivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo unahitaji sana umakini, sio jambo la kukurupuka.
Ni kweli.
Vipi? Naona mabadiliko kiasi fulani. Vipi sasa hivi unajishughulisha na nini?
Mabadiliko gani mama?
Unaonekana tu yani, unajua vitu vingine tunaona kimuonekano. Yaani mwanzo na sasa hivi. Yaani kuna vitu vimebadilika, yani unaonekana.
Kusema kweli kipindi kile nimetwaliwa na wazazi, nilipitia wakati mgumu sana.
Ndio.
Mpaka kuweka maisha yangu yakakaa sawa. Ingawa kulikuwa kuna mambo ya wazazi, mambo ya kuhusiana na mambo ya kiinua mgongo, kile wanachosema, ile mambo ya kufuatilia fuatilia serikalini ilikuwa inanisumbua kwa sababu sikuwa na mtu wa karibu wa kuniongoza. Baba alikuwa na maofisi yake na nini.
Ndio.
Sasa hivi nashukuru Mungu, nimetoka sehemu moja kuingia sehemu nyingine. Sasa kama wewe umeliona hilo, mpaka umeniona nimebadilika, namshukuru Mungu.
Kweli. Kweli kabisa. Yaani unajua vijana wengi washazoea kufanya mambo ya ovyo ovyo.
Kweli.
Kwa hiyo ukipata sehemu nzuri ya kusimama, basi simama vizuri, yani upate kutengeneza kesho yako.
Ndio. Na ni kweli mwanzo ulikuwa ukiniona unaweza ukahisi chokorao. Ndio maana hata hivyo umeongea ukasema mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Tunaendelea kukua na akili zinabadilika, tunakutana na marafiki kama kubadilishana nao mawazo, tunaendelea kupiga hatua.
Kweli. Vizuri.
Nashukuru sana mama.
Sawa, ila kuna kitu ambacho nilitaka tuzungumze.